Katika maisha ili ufanikiwe, hutakiwi kutumia vitu ambavyo havina faida. Alafu nyinyi mkishaonaga mademu nyinyi mnajichanganya sana nyinyi. Yaani ukiingia kwenye duka tu ukamkuta mdada anauza kitu, lazima ununue. Ni kwa nini? Dada yako yule. Ukiombwa hela na mwanamke lazima utoe. Kwa nini? Benki wewe. Huwezi kusema amina hapo najua. Si unapenda mademu, huwezi kusema amina wewe. Hakuna kununua vitu bila nini? Bila mpangilio. Umeingia Mlimani City mle, unakuta suti. Suti unazo tayari za kazini. Unasema ai, ilivyokaa hii, ngoja nikawanyooshe leo kazini. Hata wanyooshe, wanakushangaa kwa sababu wanajua mshahara wako ndo wao. Sasa unawanyoosha nini? Acha kununua boxer 10 mwanaume. Mwanaume anunui boxer 10. Hizi. Basi. Mwanaume ana chupi hizi mbili. Jingine, punguza matumizi ya nguo. Punguza matumizi ya vitu. Fundisha mke wako na watoto kuzima umeme mapema. Acha kujisahau. Umeelewa vizuri? Wafundishe watoto wako. Wanangu, asubuhi kabla mjaenda shule, mkiamka msali, mkimaliza kusali kazimeni taa za nje. Wafundishe, fundisha, waambie msimwage maji ovyo. Yaani wafundishe kutunza yani kuwa mtu wa budget. Inawezekana. Ili kanisa alikujengwa tofali 100, ilianza moja. Na hakuna daraja linaloweza kujengwa isipokuwa kuna korongo hapo. Lilionekana korongo ndio ikajengwa daraja. Kwa hiyo umasikini wako, kutopata kwako sio sababu ya wewe kutotoboa kimaisha, wala kutosoma kwako shule sio sababu ya wewe kutotoboa kimaisha.